Imeelezwa kuwa katika shauri la jinai namba 2 la mwaka 2018 la mauaji ya Bi Eva Melchior Mgaya, washtakiwa hao akiwemo Mwapulise Mfikwa Mbena ambaye ni mkazi wa Kibaigwa Dodoma na Manase Muhandambe na mkazi wa Kifanya mjini Njombe walitekeleza mauaji hayo baada ya kuvamia nyumbani kwa marehemu alipofika kwa lengo la kuiba. Akisoma hukumu hiyo, Mheshimiwa Judge Filmini Matogolo amesema tukio la mauaji lilitokea huko kati ya kijiji cha Ihanga mnamo tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2015 baada ya washtakiwa kwenda nyumbani kwa Wilfred Vitus Ng'olo ambaye ni mume wa marehemu akiwa na silaha aina ya bunduki shotgun iliyotengenezwa kwa njia za kienyeji inayotumia risasi aina ya 12 boe, ambapo alivamia, kuiba na kunyang'anya fedha nyumbani kwa marehemu. Mahakama imeelezwa kuwa vilevile washtakiwa walifanikiwa kuchukua simu ya mume wa marehemu na kumpiga risasi Eva Melchior Mgaya kifuani kwa kutumia bunduki hiyo na kusababisha kifo chake papo hapo na kisha kutoweka mpaka walipokuja kukamatwa baada ya upelelezi juu ya mauaji hayo. Mheshimiwa Judge Filmini Matogoro amesema washtakiwa hao walitenda kosa kinyume cha kifungu cha 196 na 197 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2019. Kwa upande wao mawakili wa utetezi Jerome Njiwani Octavian Mbugani mara baada ya hukumu hiyo wameiomba mahakama kukabidhi silaha hiyo iliyotumika kwenye mauaji kwa jeshi la polisi na simu kurudishwa kwa mume wa marehemu. Aidha, shauri hilo limeendeshwa na mawakili wa serikali Andrew Mandwa pamoja na Matiku Nyangero. Emmanuel Mkulu, EATV saa 1, Njombe.